Trying something, kujaribu kitu, lazima kuna failure, lazima kuna pain, lazima kuna kila kitu, kuna rise and falling, kuna challenges kila mtu anapitia, ambapo hawezi kukwambia. Manake unajua mtu anaweza kukwambia "Ah, mimi nataka kuwa kitu fulani." Kuna jamaa alikutana na legend fulani, akamwambia, "Brother, mimi nataka kuwa kama wewe, mimi nataka kuwa kama wewe, nataka ku act movie kama wewe." Akaambiwa, "Mimi sina shida, utaachieve hii kitu, sina shida kabisa, unaweza achieve, unaweza kuwa talented, unaweza kuwa actor, unaweza fanya kitu yote, lakini mimi kenye inanihuzunisha sana ni zile challenges utapatana nazo." Unaona, hizo ndo zinanihuzunisha sana, hizo zinanifanya nikuhurumie kwa wewe, utaweza wewe, utawezana nazo, maanake hizo challenges ndo kila kitu. Achana na ile dream yenye mtu unamuona kwamba amefanya hii kitu, huyu jamaa amefanya hii kitu, ameachieve na amekuwa successful kwa hii kitu. Zile challenges huyo jamaa amepitia ndo zinahurumisha sana. Wewe utaweza? So jamaa bwana akakaa hivi akasema, kweli mimi niko na talent, lakini kuna challenges nakutana nazo zinanifanya nikufe moyo. Sasa hizo challenges ndizo zina define hizo kujiembarrass. Lazima utapita mahali utajiembarrass. Kuna up and down, kuna kila kitu. Hakuna mtu anasifiwa bure bwana. Anafika mahali unamkuta yeye ni legend, huyu jamaa amepitia kila kitu. Hata making wenyewe wamefeel the urge to give up. Yani hiyo kitu yani inakujanga kwa kila mtu, hata Prezzo mwenyewe amefeel kitu fulani, nataka kufa moyo. Naona yani ni issue inapitia kila mtu bro. If you want to be something lazima upitie every type of challenges. Kuna up and down. Kuna siku utanona, kuna siku utakonda, kuna siku utakuwa na pesa, kuna siku utakuwa broke, kuna siku yani challenges ni kibao.